Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina zuri, jina la thamani, jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu. Na popote pale ulipo, ninayezungumza au unayenisikia ni Apostle Cainy Mwakalinga au Aggrey. Muda huu na majira haya ninapenda nishirikiane na wewe neno la Mungu kwa ufupi, kwa habari ya kanuni za maisha na mafanikio. Kwa hiyo popote pale ulipo, ikiwa na Biblia yako karibu, unaweza ukachukua Biblia yako, au kama una notebook unaweza ukawa unaandika, au hata kama unasikiliza basi ongeza umakini. Kuna kanuni ya maisha hapa ambayo Mungu amenifunulia dakika mbili hizi zilizopita, na ninatamani kushare na wewe popote pale ulipo. Na kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Zekaria 4:10, Biblia inasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani kote. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siri hii ambayo inakwenda kutuinua kimaisha na kiuchumi na kwenye kila eneo, e Bwana, ambalo unatamani kuona tunainuka. Utukufu ni wako na heshima, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inasema ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Ni nani aliyedharau hiyo siku? Hautakiwi kudharau siku ya mambo madogo, siku ambayo kila ambacho unakifanya ni kidogo, matokeo yake ni madogo madogo. Hautakiwi kudharau. Kwa tafsiri nyingine, usijione kwamba hufai au hauna thamani mbele ya macho yako mwenyewe, mbele ya macho ya Mungu na mbele ya macho ya wanadamu, ikiwa kile ambacho unakifanya kina matokeo madogo. Hakuna mambo makubwa yaliyoanza kuwa makubwa. Mambo makubwa unayoyaona kuwa makubwa, kuna wakati yalikuwa madogo. Hakuna mzee unayemwona kuwa ni mzee ambaye hakupitia utoto. Kila mzee amepitia utoto. Hata wewe unayenisikia na kunisikiliza sasa, kuna wakati ulikuwa mtoto mdogo na sasa umefikia umri huo ulionao sasa. Na kwa hiyo siku ya mambo madogo ni siku ambayo haikwepeki, ipo, na siku hiyo haitakiwi kudharauliwa. Usidharau mambo madogo, usidharau siku ya mambo madogo. Katika eneo la kuwekeza kwa ajili ya maisha, wekeza kulingana na uwezo ulionao, hata kama ukiwa ni mdogo kiasi gani, anzia uwezo huo mdogo ulionao, usijidharau. Mungu anakuheshimu na Mungu anaheshimu sana. Mungu anajua uwezo ulionao na Mungu anataka akutumie sawasawa na uwezo huo huo ulionao. Kumbuka maneno ambayo Mungu alimwambia Gideon wakati Gideon ameonyesha kujidharau kwamba yeye ni mtu wa kabila ndogo, ni mtu maskini, familia yake ni ya chini, ni mtu duni. Lakini Mungu akamwambia, ninakutuma na utawaokoa watu wangu kwa uwezo wako huo huo mdogo ulionao. Uwezo mdogo ulionao ndio mtaji wa Mungu kukutumia kupata mambo makubwa. Mungu hatokupa uwezo mkubwa isipokuwa atautumia uwezo wako mdogo kuzalisha mambo makubwa. Usijidharau. Haijalishi una fedha kiasi gani au una mali kiasi gani, ndogo kiasi gani, lakini Mungu anataka atumie hivi hivyo vidogo ulivyo navyo ili kuweza kukupatia heshima. Kila mtu unayemwona amefanikiwa, kuna wakati alikuwa chini.
Lakini alipojiamini, akamwamini Mungu na kutumia vidogo alivyo navyo kwa hatua mpaka hatua ndogo ndogo hizo hizo, historia ya maisha yake ilibadilika. Kwa hiyo usijidharau, usidharau leo, kwa kuwa leo ina matokeo madogo. Unachokifanya unaona kabisa matokeo yake ni madogo au ajira ulionayo mshahara wake ni mdogo, au biashara unayofanya na inakupa faida ndogo. Hiyo ni ishara kwamba una nafasi ya kufanya mambo makubwa, kwa sababu Mungu anatumia vitu vidogo ili kuweza kuzalisha vitu vikubwa. Ukijiona unachokifanya kina matokeo madogo, ajira ulionayo mshahara ni mdogo, biashara unayofanya inakupa faida ndogo sana, wakati mwingine ikidhi hata mahitaji ulionayo, hiyo ni ishara kwamba unayo nafasi ya Mungu kukutumia kufanya mambo makubwa, kwa sababu Mungu anatumia vitu vidogo kuzalisha vitu vikubwa. Ni mbegu ndogo ya haradali ambayo ikipandwa na ikisha kuota inakuwa mti mkubwa sana kuliko miti mingine iliyoizunguka pale, lakini mbegu ni ndogo tu ya haradali. Kwa hiyo hicho ulichonacho ni mbegu, kitumie vizuri, wekeza vizuri, na usitafute kuwekeza pakubwa pakubwa. Ina maana wekeza sawasawa na uwezo ulionao sasa, hata kama ni mdogo, Mungu atakutumia hivyo hivyo ulivyo. Usiende kukopa, na hautaki kukopa. Mwingine anasema mimi fedha nilionao ni ndogo, ninatakiwa niende nikakope ili niwe na mtaji mkubwa. Hapana, usiende kukopa. Kukopa sio kanuni ya Mungu na sio kanuni ya kiungu, na Mungu hajakwambia ukope. Hakuna mahali ambako kwenye Biblia mtumishi wa Mungu alienda kukopa, mtoto wa Mungu akaenda kukopa. Kila ambapo Mungu alihitaji kumuinua mtu na kumpatia vitu au uchumi unaoeleweka, alitumia vile vile vidogo alivyo navyo. Angalia mfano wa Isaka kule Gerari. Wakati Isaka anataka akimbie kwa sababu uwezo hakuna, nchi ile ni maskini, mambo ni magumu, Mungu akatumia mbegu zile zile ndogo ambazo alikuwa nazo Isaka kuweza kuzalisha vipimo vingi. Maandiko yanasema kipimo kimoja kilizaa vipimo 100. Mwisho wa siku Isaka akaja kuwa tajiri. Lakini pia mkumbuke yule mjane katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Yule mjane ambaye alimwendea Nabii Elisha akamwambia, unajua kwamba mume wangu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na amekufa, tumeshamzika, lakini mume wangu alipokufa aliacha madeni, na sasa ambaye alikuwa anamdai amekuja, anataka achukue watoto aende awafanye kuwa watumwa, kwa sababu hatuna uwezo wa kulipa hilo deni. Unaona, huyo mtumishi wa Mungu alikufa kwa sababu ya madeni. Alikufa sio sababu ya madeni, lakini alikufa akaacha madeni, na maana yumkini kuna mahali alikopa, sasa akafa bila kuyalipa, au akafa akiwa bado hajayalipa. Mwisho wa siku akaachia mzigo familia yake, mzigo wa hayo madeni. Kwa hiyo mjane huyu akajikuta anakuja kuambiwa na huyu mdeni kwamba sasa kama hamwezi kulipa deni la baba yenu au la mume wako, na wachukua mkae watumwa wewe na watoto wako. Lakini ona Elisha ambacho alimjibu yule mwanamke, akamwambia una kitu gani nyumbani? Yule mwanamke akasema ndani mwangu nina chupa ya mafuta. Elisha akamwambia okay, sasa nenda kaazime vyombo vingi kwa majirani zako, vingi, wala usitake vichache, ingia navyo ndani na wewe mwenyewe uwe na vyombo vingine vingi, alafu anza kumimina haya mafuta katika vyombo hivyo. Yule mwanamke akaenda akachukua vyombo, kama ni masufuria, kama ni ndoo, kama ni bakuli, kama ni mapipa, akaweka ndani mwake, alafu kale kachupa kadogo ka mafuta akaanza kumimina. Biblia inasema ile chupa ya mafuta ikajaza vyombo vyote vile. Kwa hiyo mafuta yalikuwa hayaisha, alikuwa anamimina tu, mapipa yanajaa, mitungi inajaa, ndoo zinajaa.
Sufuria zinajaa, vikombe vinajaa, kila kitu kinamimina kinajaa kutoka kwenye kachupa kadogo ka mafuta. Angalia, mwanamke huyu alikuwa ana kachupa tu ka mafuta, lakini Mungu akakatumia kachupa kale kale ka mafuta kuweza kumzalishia mambo makubwa. Kwa hiyo usidharau kidogo ulichonacho. Mungu anataka atumie kidogo ulichonacho kuweza kukuzalishia vitu vikubwa. Usidharau siku ya mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiendelea hiyo hadithi au historia, utagundua baada ya kupata hayo mafuta akarudi kwa mtumishi wa Mungu ambaye sasa nimeshapata mafuta niyafanyie nini? Mtumishi akamwambia nenda kayauze hayo mafuta ulipe deni na yatakayobaki yatumie wewe na familia yako. Unaona sasa akalipa deni. Baada ya kulipa deni mafuta yakabaki akayatumia. Kama aliendelea kuuza akapata fedha, kama aliyatumia tu kwa kupikia peke yake hatujui, lakini ukweli ni kwamba deni lilipwa kutoka kwenye kachupa kadogo ka mafuta na mafuta mengine yakawa yamebakia. Kwa hiyo usidharau kidogo ulichonacho, usidharau mwanzo mdogo ulionao, usidharau mshahara wako mdogo ulionao, usidharau biashara yako ndogo ambayo inakudharishia fedha ndogo kwa siku au kwa wiki. Usidharau. Mungu anataka aitumie hiyo hiyo. Wetu kuwa mwaminifu. Lipa zaka yako kwa Bwana kwa uaminifu. Mtumikie Mungu kwa fedha yako kwa uaminifu. Alafu msii Bwana kwa uaminifu. Ishi maisha matakatifu. Usijiingize kwenye maisha ya dhambi. Yaani mheshimu Mungu kwa kila jambo. Maandiko yanasema kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Alafu yeye Mungu atafanya. Ni mpango wa Mungu kukuinua kiuchumi. Ni mpango wa Mungu kukuinua kimaisha, kutumia hicho hicho kidogo ulichonacho. Usijidharau. Tunakwenda sawa sawa, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo usitafute kwenda kukopa na usiende kukopa. Mungu ni mwaminifu. Mungu atafanya. Vidogo ulivyo navyo vinatosha kumfanya Mungu akutendee mambo makubwa. Amen. Umebarikiwa sana, na siku ya leo iwe siku ya baraka kwako popote ambapo unasikiliza mafundisho haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen.